Usiongeze.
Usiongeze tu.
Rabek
Mwananchi la leo linaandika utata mauaji ya mtoto wa Chief Godlove.
namtoipa.
Sasa huyu ni mtoto wake, anasema wa kumlea, baba mlezi.
Aya, kumlea sawa. Kumlea.
Sasa akutwa ameuawa kinyama na majeraha kichwani pamoja na shingoni. Mtoto jamani, mtoto huyu. Mama yake alimkabidhi kwa bodaboda ili aende kwenye matembezi. Yaani mama umemkabidhi mtoto kwenye bodaboda.
Boda boda aende kate, mpeleke huyu.
Huyo nenda peleke huyo.
Peleke Coco Beach.
Echumvi.
Ah, bwana wewe.
Endelea na gazeti.
Godlove adai muuaji hatoishi kwa amani. Utata wa muuaji wa tanda, polisi yamshikilia mama pamoja na bodaboda.
Ni sahihi.
Mimi ningefanya hivyo.
Na wewe ungefanya hivyo hivyo?
Ni sahihi sana.
Wewe huyu kijana kwa umri wake
Kwa umri wake huyu dogo dogo.
na aiba ya mama yake alivyomweka kichekibobu chekibobu hivyo, akamkabidhi kwa boda,
Ndio, Kwa bodaboda. Unaambia bodaboda nenda naye.
Akatembee.
Alafu wewe mama unafanya nini?
akaenda matembezini.
Ye?
Isome ndani. Yaani kuna vitu vingine wewe.
Haya mambo kweli.
Na naomba
Ambapo sisi katika hali
Haya mambo.
usome ndani.
Sasa ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi limeiweka habari hii ya simanzi. Kusema kweli ni ya simanzi. Kuhusiana na utata.
chumvi tutarudi nayo hiyo.
Hii turudi nayo kwenye makoko.
Hiyo tutarudi nayo
Na mimi
Tukae
pale kwenye
nataka hapo tukae, kwa sababu kuna maswali nataka nikuulize.
nayo kwa utuo. Wao wataniuliza mie.
Aya.
Tumwage maji wazee.
Mapema tu.
Sasa wakati tunaondoka tulikuwa tumeishia katika utata wa mauaji ya mtoto Godlove.
Ndio.
Wa Chief Godlove.
Wa Chief Godlove.
Godlove.
Sasa huyu sio wa kumzaa, mtoto wa kumlea.
Ambaye sio wa kumzaa.
Sasa utata huu umegubika tukio hilo la mauaji ya mtoto huyo.
Ndio.
Mwenyewe anaitwa Grayson Kanyenye, umri
Marehemu au baba mwenye mtoto.
marehemu na umri wake ni miaka 6.
Mdogo sana.
Sasa huyu ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu pale Dodoma anaitwa Zainab Shabani, maarufu kama Jojo. Pale Dodoma ukiuliza Jojo tu utaambiwa ile dada Jojo.
Oh.
Sasa hii ndio imeshakuwa BG.
Sasa Jojo, na kwa nini utata? Kwa sababu kwanza aliuawa usiku wa kuamkia juzi wakati mama yake alipokwenda matembezini na rafiki yake wa kiume. Utata ukaanzia hapo. Mama alitoka saa 6 usiku.
Saa 6
Na rafiki
Saa 6
usiku.
yake wa kiume.
usiku akamwamuru mtoto wake aende na bodaboda.
Aende akatembee.
Kwa zama hizi za watu waliokunywa uji wa mgonjwa wakati anakata roho, unawezaje kumwachia mtoto?
Zama hizi.
Maana mna sidhani kama bodaboda huyo atakuwa mwanamke. Unawezaje katika akili ya kawaida, unawezaje kumwacha mtoto wako wa kiume wa miaka 6 kwa mtu wa bodaboda?
Ya kawaida tu. Ndio.
Kwa akili ya kawaida saa 6 usiku.
Kwa akili ya kawaida wewe unaenda kula raha.
Alafu mama karudi saa ngapi?
Mama amerudi saa 1 asubuhi. Ndio, mama, yani mama amerudi asubuhi. Kwa kifupi hii hapa, Kamanda Katabazi anasema wao walirudi saa 1 asubuhi ya Disemba 25.
Yeye na rafiki yake wa kiume.
Wakamkuta mtoto ameuawa na Kevin hakuwepo nyumbani.
Kevin ndo nani?
Samani na swali lingine.
Sasa huyu Kevin ndio Kevin Gilbert, ndio dereva wa bodaboda
Ndio bodaboda sio? Sasa mtoto kakutwa kauawa wapi? Kwa sababu taarifa, kwa hiyo bodaboda aliachiwa mtoto wapi?
nyumbani. Bodaboda aliachiwa mtoto. Sasa sijui bodaboda kaenda naye karudisha akiwa marehemu.
Hii script inaona kidogo kama imenani kuna director anaweza
Yani hata
Director kazi yake ni moja. Ila yule aliyeandika mswada.
mwandishi wa script anaweza kaka kwenye dialogue pale.
Na ndio maana Mwananchi
Ewa.
Ndio kuna
wameandika ni utata. Kwa sababu imekuwa ni utata kwa sababu haingii akilini.
ndio maana
Walimwacha mtoto huyo kwa dereva bodaboda saa 6 usiku nyumbani kwa Mpeta, rafiki wa Zainab.
wapi?
Mpeta.
Yaani bodaboda na Mpeta.
Alimchukua.
Ngoja Musa mdogo wangu.
Twende taratibu hapo.
Yaani mimi nachanganya
Tusiende haraka. Yaani bodaboda na Mpeta wao ni nani na nani? Kwa sababu maelezo ya awali, yani huu utata kweli kwa bodaboda.
Tatu wenyewe. Kwa sababu wao walimwacha kwa bodaboda
kwa boda boda.
Bwana nani?
Bwana Kevin.
bwana Kevin Gilbert.
Bwana Kevin.
Na hiyo saa 6 usiku ni nyumbani kwa Mpeta, rafiki wa Zainab, na kwenda matembezini.
Mpeta kazi.
Sasa kamanda
Zainabu ndio mama wa Grayson.
Ambaye polisi wamemshikilia
Zainabu ndio mama,
Wa Grayson.
kwa sababu
Zainabu Shabani. Yaani kwa kifupi muite Jojo kwa sababu Dodoma hapa anajulikana kama Jojo.
Hata angekuwa peremende. Swala ambalo tuko nalo hapa tunataka maelezo yaliyotoka.
Haya, sawa.
Tuendelee bwana Chumvi. Taratibu.
Taratibu
Taratibu.
Bodaboda akaachiwa mtoto saa 6 usiku.
Ndio.
Swali langu la kwanza kwako, kwa dunia hii ya sasa hivi mtu anaenda kumbaka mpaka mamake mzazi.
Ndio.
Unaweza mpaka mwanae wa kumzaa. Unaweza ukamwachia mwanao
Unaweza kumwachia boda boda saa 6 usiku?
Tena mtoto wa miaka 6.
ambaye mmejuana tu kwa sababu kila siku unamuitaga bodaboda wangu, sio mtoto wa kakako, sio mjombako, sio mtoto wa shangazi yako, sio
Unajua ni very very good sweet. Maana si ni very good sweet.
Question.
Swali la kawaida tu katika dunia ya leo. Alafu unamwachia bodaboda. Bodaboda naye hapo kashatajwa mtu mwingine pia. Sasa bodaboda anapaki nyumbani kwa huyo nani?
Mpeta.
Kwa Mpeta.
Mpeta.
Anyway, tuendelee. Wewe tutapata
Sasa alichosema mjomba sasa.
hapo ndipo mahala ambapo
Hapa ndio mahala unapopataka wewe. Mjomba ambaye ni Dr. Makaranga anasema taarifa za tukio hilo ziko chini ya jeshi la polisi na familia wamelipokea tukio hilo kama ilivyo kama jamii nyingine.
Sawa. Ndio.
Ni kweli ameuawa kwa kushambuliwa, lakini majibu mengi ambayo sisi hatuna yako kwa jeshi la polisi. Taarifa za awali alizozipokea kutoka kwa dada yake Zainabu ambaye ni Jojo ni kuwa mtoto wake ama mjomba wangu amefariki baada ya dada yangu kuamka asubuhi na kupewa taarifa hizo.
Kaamka asubuhi akiwa wapi?
Kaamka asubuhi, si ndo alikuwa na rafiki yake?
Kapewa na nani?
Rafiki yake wa kiume.
Kapewa na nani? Alisema alipewa taarifa kuwa mtoto huyo alishambuliwa katika nyumba ya rafiki yake Zainab alikomuacha na yeye kwenda katika matembezi ya sikukuu ya Christmas.
Kwa hiyo hajaachwa kwa bodaboda.
Sasa mbona taarifa zinachanganya?
Mjomba wewe. Kwa hiyo hajaachwa kwa bodaboda.
Sasa mjomba anatufungua kwengine.
Madaktari sio waongo.
Sisi kama ndugu, kwa kweli ni masikitiko makubwa, kwa sababu ni kitendo cha kinyama na kikatili ambacho amefanyiwa mjomba wetu, na taratibu za nchi zipo zinaeleweka.
Kabisa. Ndio.
Tunaliomba jeshi la polisi liendelee kufuatilia kwa haraka, tupate angalau kujua nini kilimtokea mtoto huyu Grayson.
Sawa.
Yeah.
Wakati tunawacha
Sasa upande wa Godlove, maana lazima tuone
Baba mlezi.
baba mlezi. Sasa licha ya kwamba hadi sasa haijawekwa wazi baba mzazi wa mtoto huyo ni nani, maana tunamuona mlezi tu Godlove. Godlove kaibuka katikati.
Si jina kule linatajwa? Hata mwanzo marehemu anaitwa nani?
Sawa. Marehemu anaitwa, ni sahihi unachosema, Grayson Kenyenye.
Babake Kanyenye.
Huyo Kenyenye hatujamjua ni ndio Kenyenye hajaibuka yani.
Yaani kwa kifupi Kenyenye hajaibuka. Sawa.
Aliyoibuka ni Godlove.
Sawa. Kenyenye atafutwe.
Sasa Kenyenye tutamtafuta wakati mwingine.
Tafutwe.
Sasa tudili na Godlove. Bwana Godlove yeye kaubeba msiba huu mgongoni mwake kwanza. Unaona bwana?
Kama mlezi.
Kama mlezi anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaona bwana? Kupitia ujumbe alioambatanisha na picha ya mtoto. Hii hapa picha, unaona, na ujumbe wake huu hapa ameuweka.
Anasema
Kwanza alionyesha kusikitishwa na kile kilichotokea kwa mtoto huyo na kueleza yeye anaacha sheria ichukue mkondo wake. Nilikuwa bado siamini kama binadamu wamegeuka wanyama kiasi cha kupoteza uhai wa mtoto asiye na hatia wala ugomvi na mtu yoyote. Limeniumiza na sitoweza kulibeba kwa yeyote aliyehusika, hata kuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia na ahera. Najua wewe ni malaika, huna hata chembe ya ugomvi wala hasira. Tunaiachia sheria ichukue mkondo wake, wote waliohusika wakamatwe, aliandika Godlove.
Acha nimkumbushe Godlove mdogo wangu.
Hapo unazungumza Godlove sasa. Zungumza naye mzee wangu.
Alikuwa amini
Alikuwa amini kwa binadamu wamekuwa wanyama. Yaani Godlove kwa umri wako huo mpaka leo ulikuwa uamini.
Juzi kati hapa kabla ya huyu ambaye ni mwanae mlezi, labda tu alikuwa afuatilii matukio ya wengine, kuna mtoto mmoja mwenye albinism aliporwa mikononi mwa mama yake.
Juzi kati mkumbushe Godlove. Ndio.
Sawa Akakatwa viungo na baadaye akaenda kuokotwa kwenye karavati, unakumbuka? Akiwa yuko kwenye kiroba. Baba yake mzazi ni miongoni mwa watu waliokamatwa kwenye hiyo kesi. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa ile vipi ilikuwa haijamjulisha?
Godlove we, hiyo ilikuwa haijakujulisha.
Yaani Godlove, katika umri wako huo uliofika mpaka leo, unasema ulikuwa uamini kama binadamu wamegeuka wanyama kiasi cha kupoteza uhai wa mtoto asiye na hatia wala na ugomvi wowote, labda
Labda kwa
Ndio anajua leo.
kwa sababu limemfika Godlove.
sababu limemfika.
Unajua alikuwa akisikia tu kwa wengine wengine, na unajua ukisikia kwa mwenzio unaliona kama jambo hili,
Sasa umesikia? Kusikia ni moja na kuamini ni jambo lingine. Yeye anasema alikuwa haamini.
alikuwa haamini.
Kwa hiyo watu wanaokotwa ambao kwenye viroba bado uamini nini sasa?
Godlove, kwa taarifa yako tu nikwambie, kulikuwa na mauaji huu mwaka tuliuanza, kulikuwa na mauaji ya mtoto yule mwenye albinism kule Kagera.
Albinism.
Asi nani anaitwa yule?
Kachukuliwa mikononi mwa mamake. Nani asime si asini asimwe si.
Kachukuliwa asimwe hana hatia, mtoto mdogo, lakini kachukuliwa mikononi mwa mama yake.
Mikononi mwa mama mtoto kama huyo.
Yule mtoto ameuawa.
Na
Na sio kuuawa tu, na akakatwa viungo.
viungo.
Godlove, hivi vitu vyote ulikuwa hujavisikia, ulikuwa uamini Godlove?
Hiyo bado alikuwa amini. Sawa, tuachane naye na imani yake ya kutokuamini ama kuamini.
Tuachane na hilo.
Mama mwenye mtoto saa 6 usiku ndio kaenda kula kuku.
Ndio. Saa 6 usiku. Mimi nafikiri Godlove, kabla hujaamini hivyo, ungeanza kuhoji kwamba mama mtoto unamwachaje saa 6
Hebu umemwachiaje bodaboda mtoto saa 6
Ongea na
usiku?
usiku?
Jojo, mwambie ongea. Godlove ongea na
Yaani Godlove
Jojo
Jojo.
wewe, Godlove kusema kweli, ongea na Jojo
anampata wapi? Ili utupostie huko.
ili utupostie, umuulize Jojo saa 6 usiku. Mimi nafikiri ungeandika nilikuwa siamini kama mama mwenye uchungu, mama uchungu wa mwana mzazi.
Jojo anaweza haujuae mzazi. Labda mwenzetu huo umepiga selfie leba. Maana kuna watu wamezaa mpaka wamepiga selfie leba. Hawaiogopi tena leba.
Hawaiogopi hiyo leba.
Sasa ndio watuambie. Godlove yeye amfuate Jojo.
Jojo.
Amuulize imewezekanaje 6 usiku
We bwana wewe, tafadhali bwana.
umwachie mtoto bodaboda? Nini kiliendelea hapa? Yaani ulishawishika nini?
Uliwezaje kwanza?
Kama mama kutoka 6 usiku kwenda kula kadanse
Na rafiki yako wa kiume.
mpaka usiku umekuwa wa manane. Alfajiri
Tena ikapita alfajiri ukaje saa 1 kamili.
hapa 1 kamili. Nani alimjulisha mtoto kauawa?
Kurasa za magazeti.